Bado tunaendelea na eNewz kupitia EastAfricaTV. Sasa hivi bwana ni time ya mastori ya town. Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Eh bwana, hello. Kama unakumbuka kwamba wiki iliyopita Ijumaa kwenye kipindi cha Friday Night Live tulikuwa na Young Killer pamoja na Young Dee. Lakini kama tunavyojua Young Killer na Young Dee sasa hivi wako kwenye mtafaruku mkubwa sana. Ala pia Dogo Janja yumo humo ndani. Yaani Young Killer na Dogo Janja wanamwataka wote Young Dee. Sasa bana, Ijumaa iliyopita ikabidi tujaribu kuwapatanisha. Je, hao watu wanaweza kupatanisha na mambo yakaendelea kama kawaida, bifu zikaisha? Lakini kilichokuja kushangaza watu wengi ni kwamba wote wawili walikataa, na huku Young Killer akiwa anasema kwamba yeye amekasirika kwa kuwa ametukaniwa mama yake, lakini pia Young Dee anasema kwamba yeye hataki kufananishwa na mtu yoyote, kwa hiyo wasijifananishe naye. So leo tunakuletea clip ambayo inaonyesha watu wote wawili, Young Killer pamoja na Young Dee, kila mmoja akiwa anajitetea upande wake kwamba hataki kufananishwa na mwenzake.
Unajua hamna kitu kibaya kama kusikia unawekewa competition. I mean, man, I'm too old for this. Mimi nimeanza kubattle niko na miaka 8 mzee, na chana niko mdogo hadi leo niwekee kwenye mzee. Hii vitu inabidi viishe. Yaani huu ni sio level yangu hii. Hii. No, man.
Yaani mimi labda niongee kitu kimoja tukiutu uzima, au sio bwana?
Young Dee.
Kuhusiana na pia unyonge ukizidi sana inakuwa ni matatizo. Unajua tunafanya ngoma, tunawachana watu, lakini hatujawahi kumuingia mtu deep kumtukana undani wake. Unajua kumtukana mtu undani wake, sehemu za siri za mwanamke unamtukana mwanaume mwenzio. Ni tatizo kubwa bwana. Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa ili unyonge usizidi kutawala, inabidi muda mwingine pia tuonyeshe kwamba sisi ni watu ambao tumekuja kutafuta riziki na tunapambana kuhakikisha maisha yetu yanaendelea, kwa sababu ni watu ambao tunategemewa. Pia hata bi mkubwa wako anakaa anaangalia hii news, anaangalia, mwanangu katukanwa kweli, katukanwa sehemu za siri za mwanamke, inakuwa tatizo. Anaona, mwanangu kweli anapambana huko au ndo kesha kuwa namna gani vipi? Kwa hiyo inakuwa ni tatizo. So inabidi tunapofika katika sehemu ya kazi inabidi tuwe tuna mipaka na tunaheshimiana. Kwa sababu mtu kama ni wa Mitego ni brother, tunamchana, tunafanyaje, lakini mwisho wa siku umetuona tuko pamoja. Kwa hiyo maisha yanaendelea, unamchana lakini hauvuki mipaka. Unamtukana mtu mzee, tusi. Tena mtu ambaye kakaa kimya poa, basi angalau ingekuwa katika zile enzi za sinaga swaga nimekaa nimewachana, lakini
Nasema mimi Young mwenye kila zake, so Young Thug wala Young mwenye arosto na dona zake, Young Genius Msodoki fulani mwenye vyeo vyake, aka Ndim, yani uchachwangu ndo tamu wake.
Na baada hapo sinaga swaga kiukweli maisha mengine yaliendelea hapo katikati mpaka kwenye mashow manini, namtakia all the best, tukutana studio nini, maisha yanaendelea. Endapo kutakuwa kuna pia anaweza akasuluhisha katika hali, bwana nimeteleza vitu kama hivyo, bwana wanangu wewe tunatafuta ugali, tunapambana, maisha yaendelee. Kutokana na haya yote basi namwandaa mume wake Tamari, inshallah soon atakuja.
Unamaanisha nini?
Yule mwanae atakutana na mwanangu.
Mwanae nani? Unatamani siku ukaoe kwa Young Dee, sio?
Haya Mungu mengi ya shetani machache ya kuku mayai. Kwa hiyo chochote kinatokea mwanangu. Chochote kinatokea.
Mimi nilikasirika tu, lakini sikumtukania mtu mama yake. Yaani bahati nzuri nayo nyie. Kwa hiyo hata ukirudisha yale maneno hakukuwa kuna tusi nimemtukania mtu mama yake pale. Labda hisia zao tu na nini. Na ni kwa sababu mimi sipendi kufananishwa. Nashangaa kwa nini inakuwa ni hivyo kila siku. Yaani inamaanisha kama wanapenda sana hao kufananishwa na mimi. Mimi sipendi kufananishwa nao, ndio maana nimemind na nimesema vile. So ningependa pia nao wasipende kufananishwa na mimi. Kwa nini hawajishtukii hichi kitu? Umeona? Kwa mimi ni hivyo tu, na kama alihisi nimemtukania mamake, unaweza kumuita ofisini, zipo clip pale, fungua yale matusi ambayo aliweka pip, au nimemtukania mamake. Hata kwa hilo asifikirie kama nimemtukania mamake. Naheshimu sana mama, mimi mwenyewe na mama, kwa hiyo siwezi kumtukania mamake.
Alright, lakini nikukumbushe tu kwamba bwana huu ugomvi ni kati ya Young Killer, Dogo Janja pamoja na Young Dee, na Young Killer na Dogo Janja wote wanapambana na mtu mmoja. So tuangalie bado mwisho wa siku nini ambacho kitatokea kwa watu hawa wawili.